Kulikuwa na mtandao wa ufuatiliaji wa utoroshaji wa madini, wamefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili wakiwa wanatorosha vipande 28 hivi hapa vya dhahabu. Uthaminishaji wa dhahabu hizi umefanywa, umefikia vipande 28, umeonyesha kuwa dhahabu hiyo ina uzito wa kilogramu 1.0873 ikiwa na thamani ya shilingi milioni 142.229, hivyo kupelekea upotevu wa kodi ya serikali jumla milioni 13,231,000, mrahaba ikiwa milioni 8.533, ada ya ukaguzi milioni 1.426, kodi ya huduma 426,687 na senti 96, kodi ya zuio milioni 2,844,586.38, na upotevu wa takwimu halisi ya uzalishaji wa madini ya dhahabu kwenye masoko yetu ya madini yaliyoko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya wa madini. Lakini nitoe rai kwa wananchi. Hii tabia ya kutorosha madini bila kupitia kwenye masoko, hilo la kwanza, lakini la pili kuto kulipa kodi ya serikali, lakini la tatu kufanya biashara kinyume na utaratibu wa serikali waliouweka, kwa maana unakusanya dhahabu kwenye vificho na pia unasafirisha kwa kificho. Hiyo maana yake wewe sio mzalendo halisi na unaendelea kuibia serikali yetu. Kwa hiyo hili kosa ni kubwa na serikali inaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba haki inatendeka, kwamba watuhumiwa wanapata haki yao na serikali inapata haki yake.
Iko wazi kwa mtu ambaye hafuati taratibu za biashara za madini. Mtu yeyote ambaye akikamatwa, cha kwanza yeye mwenyewe anakamatwa, lakini madini yaliyo ambayo ameyafanyia hiyo biashara kinyume cha utaratibu yanataifishwa, lakini ikiwezekana pia na mali ambazo zilishiriki katika zoezi zima la utoroshaji nazo zinataifishwa, ukiachia mbali sasa na yeye mwenyewe kufungwa. Kumbe sisi Watanzania hatuhitaji kuingia kote kwa kuanza kufungwa na kuacha familia zetu. Tufanye hii biashara kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni ili tuweze kufaidika sisi kama familia, kwa maana ya Watanzania wenyewe, lakini pia kujenga uchumi wa nchi yetu Tanzania.
Tuna madini mengi hapa Mbeya, tuna madini ya mkakati ambayo sasa hivi watu tumeingia kufanya kazi kwamba Mbeya ibadilike. Mtu anakwenda kubeba kitu kama hiki, anaondoka nacho, anaficha, mwisho wa siku amekamatwa. Sasa napenda nitoe rai kwa wachimbaji wadogo, wakae wakijua kwamba Mbeya iko imara, iko imara mno. Na mimi mwenyekiti wangu ameniambia kwamba uwaambie kwamba watu waache kutorosha madini, vinginevyo kila atakayekuwa anatorosha madini ataishia kukamatwa, kwa sababu Mbeya na Chunya ni baba mmoja mama mmoja, maana baba yetu ni huyo hapa. Sasa wewe unatorosha, unakuja unaleta huku unajificha, mwisho wa siku umeshakamatwa. Mwisho unaanza kuongea kwamba maafisa madini wa Mbeya ni wabaya, maafisa madini wa wapi. Mimi nikupongeze sana afisa madini, tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwako, na mkuu wa mkoa tuko karibu sana na wewe, tutatoa ushirikiano mkubwa ili wanaotorosha madini kuwakamata watu kama hao.